Mimi naitwa Esther Daniel Mwaikambo, ni daktari wa watu, daktari yani medical doctor. Nimekuwa daktari, nimepata MD yangu mwaka 1969. Na labda utapenda kufahamu ilikuwaje mpaka nikawa daktari wa kwanza mwanamke Tanzania. Ni kweli mimi nimekuwa mwanamke wa kwanza daktari Tanzania, na nilikuwa na sababu, kwa sababu mama yangu mzazi aliugua akafa wakati mimi nilikuwa na miaka 9. Mama yangu akafariki, na nilimuona akiwa mgonjwa kwa kipindi kama cha miaka 2 3, namuona amevimba upande mmoja wa uso mpaka umekuwa jipu kubwa, unatoa usaha. Amepelekwa hospitalini mara nyingi, hakupona, mwisho wake akafariki. Sasa sisi huko, mimi nimetoka Moshi kijijini huko, wala hospitali hakuna. Sasa mimi nikasema bwana, mimi lazima ni watu wakasema kwamba mama yangu kalogwa. Nikasema mimi hapana. Mtu kaingiaje ndani ya jicho la mama yangu akaja akawa daktari? Mimi siamini. Kwa hiyo ni lazima mimi nitatafuta namna, nitasoma vitabu, nitasoma magazeti, nitajua mamangu amekufa nani. Basi nikaishia hapo. Nilikuwa shule tayari nilikuwa darasa la 4 tuseme. Nikaja nikaenda darasa la 5 huko huko kijijini. Nikasoma, nikachaguliwa, nikaenda Ashira Girls School, nikamaliza darasa la 8, nikachaguliwa tena, nikaenda Tabora Girls School. Sasa kule wakati huo hatujapata uhuru, wanawake hawaruhusiwi kusomea ma subject za science. Sisi tulikuwa tunasomea mambo ya literature, kama ni history, kama ni mambo ya kukare na nini. Kwa hiyo wanaume ndio wanaruhusiwa kusoma na ni science subjects kama physics, chemistry, mathematics, biology na kadhalika. Mimi nikamaliza darasa la 12, nikachaguliwa, nikaja Dar es Salaam, nikasomea nani hii usecretary. Nikasomea Technical College Dar es Salaam, kwa mwaka mzima nikapata shahada ya secretary. Nikaenda kufanya kazi huku Mbeya, nikaja Mbeya huku nikafanya kazi kwa regional medical officer. Sasa nikiwa ofisini kwa regional medical officer ndio mambo yakaanza sasa. Yule baba alikuwa mkali, alikuwa mzungu, alikuwa anaitwa Mr. Scott. Alikuwa mkali kama simba, ananiita kwa kengele. Mimi sikupenda, bado mdogo, lakini akipiga kengele nashtuka kila siku. Nikakasirika, nikasema sasa nitafanyaje kazi namna hii? Basi nikaamua mimi kazi siitaki, nikakataa. Baada ya kama mwaka mmoja hivi nikaacha kazi mwenyewe tu. Ndugu zangu wakakasirika kweli, maanake kulikuwa hakuna hata mtu mwingine kwetu ambaye amesoma. Sasa unaachaje kazi? Uhuru hatujapata hivyo, nikwambie. Naona eh? Nikakataa kabisa, nikasema basi potelea pote, nikakaa nyumbani. Nikawa sasa nafikiria, nasoma soma kila siku nasoma, tukapata uhuru mwaka 61. Kupata uhuru ndio chances zikatoka kwenye magazeti sasa, kwa kuwa na mimi nilikuwa nasoma kila wakati, nikaona sasa unaweza ukaenda kusoma udaktari, kusoma kitu chochote nje, kwa sababu kwa Tanzania kulikuwa bado hazijaanza. Basi nika apply, nikasema mimi kwa sababu sijasoma mambo ya sayansi nitaenda kusoma journalism. Journalism si ndio utasoma sana, utajua mama kafa na nini bwana. Basi nikaenda nje Urusi kusomea journalism na nikasoma kweli journalism, lakini kufika halfway kule Urusi nikaangalia, nikaona kule Urusi kuna wanawake wengi madaktari. Nikauliza, jamani, huku hivi mwanamke anaweza akawa daktari? Wakasema kwa nini asiwe daktari? Wakaniuliza kama unataka kuwa daktari, lakini lazima uwe umesoma mambo ya sayansi basics na nini subjects zile physics, chemistry, biology na mathematics. Kufika hapo mimi sijasoma kabisa hizo subjects. Basi wakaniambia unaweza ukaenda shule tukakupeleka shule. Hapo ndo ukawa mwanzo wangu, kwa sababu nilikuwa na nia sana, nikasema mimi niko tayari, nitaenda shule. Wakanipeleka shule Warusi, nikarudi secondary school, nikasoma miaka 2 kule Urusi.
Nikasoma miaka 2 nikamaliza, nikapata shahada kama vile nimesoma form 6 hapo, lakini nilikuwa nasoma subject za nani, science subject tu zile ambazo nilikuwa nahitaji. Nikafaulu tu vizuri, tena nasoma kwa Kirusi kwa sababu nishajifunza lugha. Basi ndio nikaweza kuwa daktari sasa, na hapo ndio mwanzo wangu kuwa daktari. Ndio ilikuwa mbinde kabisa, maanake sasa nimemaliza sasa udaktari kule mwaka wa 69 ndio nimepata MD yangu mwezi wa 8, nikarudi hapa mwezi wa 9. Sasa hapa mimi kule Urusi nimekaa miaka 7, naongea Kirusi kitupu. Kufika huku Kiingereza sijui, Kiswahili sijui, hata Kichaga nimesahau. Unaona? Sasa naenda hospitalini kufanya kazi, kwa sababu digrii za kule Urusi na digrii za huku zimefanana kabisa, zile syllabus wanakupokea, lakini sasa kusoma sielewi kabisa jinsi ya kuinterview mgonjwa, nikaonekana kama sijasoma shule. Kwa hiyo sasa wakarecommend kwamba nirudi tena shule nikasome. Nikapelekwa Urusi, serikali ikanipeleka Marekani, nikapolish Kiingereza changu, nipolish na kisomo changu. Nikakaa Marekani mwaka mmoja New York, wanaita State University of New York Downstate Medical Center kwa mwaka mmoja. Nikarudi hapa kila kitu fresh kabisa, naweza nikaongea Kiingereza, naweza nika practice udaktari wangu vizuri, ndio nikaruhusiwa sasa kufanya internship. Nifanya internship sasa ndio, lakini watu hawaamini kama mimi ni daktari. Wagonjwa wananikimbia, wanamtafuta daktari. Mtoto anakaa siku mbili tatu, mama anatoroka hospitalini. Kwa nini? Hajaona na daktari, kila siku anaona na nesi tu. Lakini kidogo kidogo tukawasensitize mpaka baadaye wakaja wakaelewa. Baada ya mwaka mmoja uliofuata, walitokea madaktari watatu wa kike walisoma University of Dar es Salaam. Wakati ule walikuwa wanasoma nani, medical assistant kama medical officer, sijui kitu kama hicho. Watatu, Dr. Mwanakuzi, Dr. Kigadye na Dr. nani Dina Masesa. Wale watatu ndio walinifuata mwaka uliofuata, tukawa wanne. Basi ndio tukapelekana hivyo hivyo. Nimemaliza sasa internship. Wakati ule nikapangiwa sasa kufanya kazi Muhimbili. Kufanya kazi Muhimbili kwa kama miaka ile sasa wa 70, 71, 72, 73 unakuwa registrar. Nafanya kazi kwenye wodi ya watoto, wodi ya wakina mama, wodi ya nani, magonjwa ya kawaida. Basi nikaamua sasa, mimi ninapenda sana nani hii nani idara ya watoto, napenda sana magonjwa ya watoto. Kwa hiyo mimi nataka kuspecialize kwenye magonjwa ya watoto. Nika apply University of Dar es Salaam kwa mimi naomba kuja nikasome nisome degree ya udaktari wa watoto, nani sio udaktari, ubingwa wa watoto. Basi nikapata, nikajiunga na chuo kikuu cha Dar es Salaam nikasomea nani degree, masters degree ya magonjwa ya watoto kwa miaka hii 4. Ilikuwa sio rahisi kwa sababu basic degree yangu nimesoma kwa Kirusi, lakini nilijitahidi mpaka nikafaulu, nikamaliza miaka 4 nikapata degree yangu sasa ya kuwa pediatrician. Nikawa pediatrician, sikuridhika, nikasema bado nataka kuspecialize, manake magonjwa ya watoto walikuwa wanakufa kama nzige, yani wanakufa watoto hata watano sita kwenye wodi kama kawaida tu, yani watoto 10 wanakufa, ukija weekend watoto wote ulioacha wameshakufa. Nikasema hii biashara haiendi, mimi nataka kwenda kusomea hili somo linaua sana watoto, linaitwa infectious diseases. Basi nilivyowaambia serikali ya Tanzania kwamba kwa nani infectious diseases kama hivi polio, kama nani hii measles, kama kifaduro vinaua sana watu, mimi nataka nini nikasomea mambo ya infection. Wakakubali, wakanipeleka London, nikaenda the Great Ormond Street Hospital for Sick Children London mwaka mmoja, nikasomea mambo ya childhood infections na immunology mwaka mzima. Nikarudi hapa nyumbani ndio nikaja kujifunza sasa mambo ya vaccination, tuna vaccinate watoto ili sasa wasipate polio, wasipate nini, wasipate nani measles.
Ndio tukaanza kupunguza vifo vya watoto kuanzia ile miaka ile mpaka hivi leo umesikia kwamba vifo vya watoto vimepungua sana, yani sana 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 sana. Maisha ya Urusi wakati ule tena zamani zile za miaka ile ya 60. Tulienda kule watu 28, 22, samahani, 22. Tulimaliza wangapi? Wanane tu. Wengine wote walirudia njiani kwa sababu maisha kule yalikuwa ni magumu sana, magumu sana. Kwanza ni baridi sana, hakuna nguo za kujikita kwenye baridi, hakuna chakula kizuri. Sasa kule unaongea Kirusi, watu hawatupendi, unasikia kila leo wanapigwa njiani. Kwa hiyo yani kulikuwa na maisha magumu sana, na mtu ambaye alikuwa hana nia ya kuwa daktari hakuweza kusoma udaktari kule au hakusoma chochote. Walirudi nyumbani au wakaishia tu, wakatoroka wakaondoka. Kwa hiyo mimi ni kwa sababu nilikuwa na nia sana ya kuwa daktari, mimi nilikuwa niko tayari kupitia chochote chochote. Kusema kweli, mimi Urusi kulikuwa na shida sana, lakini sikurudi nyumbani, nikapata na bwana huko, nikaolewa na bwana Mwaikambo, sijui kama unamfahamu, alikuwa mkuu wa bima ya Tanzania nzima, na yeye alikuwa Urusi. Tukakubaliana kule, nikaja nyumbani baada ya mwaka wa 4 nikafunga ndoa. Kwa hiyo ikanisaidia, alafu nikamwacha huku, yeye alishamaliza, mimi nikarudi nikamalizia. Kwa hiyo kitu nilichokuwa nataka watu wajue ni kwamba hakuna urahisi wa kupata kitu jamani. Ili uwe daktari ni lazima ufanye, usome kwanza, upitie shida nyingi, ukubali kuishi kwanza kawaida. Siku hizi watoto wa kiume na wa kike wanataka kuruka tu, hata wakija darasani hawataki kusoma, kazi ni kuibia mitihani, kazi ni kudanganyana na walimu ili wawape favor na nini. Mimi nimekuwa mwalimu miaka yangu yote toka nimemaliza shule nafundisha. Kwa hiyo nawaona kwamba yani wamebadilika sana, sio kama sisi wa zamani. Na hiyo sio vizuri, kwa sababu kama wewe hujasoma vizuri inakula kwako baadaye, kwa sababu kuna ndugu zako utawatibu, watoto wako utawatibu, utashindwa kuwatibu. Kwa hiyo nimalizie hapo. Ya, kwa sababu niseme tu kwamba kazi ya udaktari ni nzuri, ni nzuri sana, kwa sababu kwanza ni kazi ya heshima, watu wanakuheshimu wewe kama daktari. Na kwa hiyo sasa, kama unaheshimika, ni vyema na wewe uheshimu wale wanaokuheshimu kwa kuwafanyia service nzuri, yaani uwapende na usipompenda mgonjwa huwezi kumsaidia. Ukasema huyu sijui yukoje huko, sijui ananuka. Mgonjwa lazima anuke tu, ni mgonjwa. Kuna magonjwa fulani hivi akitoka kule unasikia harufu, lakini lazima uvumilie kwa sababu wewe ni daktari. Daktari hatakiwi kabisa kumnyanyapaa mgonjwa, hatakiwi kabisa, ni marufuku. Na kama una kinyaa usiwe daktari. Kwa hiyo kazi hii ya udaktari ni kazi ya wito, usiku na mchana. Huwezi kusema sijui mimi leo naenda kanisani, sijui siwezi kwenda hospitali, au sijui leo naenda kwenye party, au sijui leo ndugu yangu anaoa, alafu umeitwa mgonjwa anakufa, wewe unaenda kwenye harusi. Hiyo sio udaktari. Daktari ni wito na ni lazima tukubali. Kama mtu anataka kwenda kusomea udaktari ni vizuri ajiangalie, ajiridhishe kwamba kweli, je, yuko tayari kufanya kazi kama ya udaktari? Kwa sababu kazi ya udaktari sio kazi ya kawaida, ni kazi ambayo ni ya heshima na inaheshimiwa na watu. Ni kweli ilikuwa hivyo, lakini siku hizi mambo yamebadilika. Mimi nimekuwa mwalimu nafundisha Muhimbili mpaka nimestaafu. Nimeenda kuwa makamu mkuu wa chuo kikuu cha Kairuki miaka 10 mpaka nimestaafu. Kwa hiyo inaonekana kabisa kwamba wanawake wanaweza. Na kwa hiyo sasa nataka niwaambie jamii wasimnyanyapae mtoto wa kike, asome kwa sababu anaweza kama mtoto wa kiume. Watoto wote ni vyema wasomeshwe, wapelekwe shule za awali, waje wasome sekondari mpaka form 6, na ikiwezekana wakasomee degree kama ya kwangu, wawe madaktari ili kazi iendelee. Na inawezekana mwanamke anaweza kufanya kitu chochote ambacho mwanamume anaweza. Hakuna mahali ambapo anarudi nyuma, ila wanawake wenyewe kwa wenyewe ndio wanajinyanyapaa, wanaona oh, mimi siwezi, mimi siwezi kufanya hiki, hiyo kazi ngumu sana. Hata mwezini wanaenda wanawake. Kwa hiyo sioni kama kuna shida yoyote.